Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia mtu mwambie salamu kutoka Busia. Amen. Unajua tuko na askofu ndani, na ukiwa karibu na askofu unaangalia vile unakaa na vile unaongea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla nimlete askofu, si mke wangu pia wasalimie. Amen. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Tupungiane hewani. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa siku njema. Na Biblia inasema kwamba wanaomtumainia Bwana hawatatahirika wala kuaibika, na wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya. Nimeingia katika nyumba hii, lakini sijaona mzee. Nimeona watu wa nguvu, watu wa furaha, watu wamejazwa, watu ambao wanamtambua Mungu, wanamjua Mungu. Umenipatia challenge. Lakini Pastor, si Bwana akubariki sana kwa kazi nzuri. Yaani na hamchoki. Mnasema hiyo masaa yote na hamchoki. Unajua kuna kanisa kama tusameni 5 minutes wamechoka. Yaani kuna kitu umejenga ndani mwangu. Na tunapozidi kukaa hata mimi nafurahia mama mzazi, najivunia. Najua kupata mama ambaye anajua Bwana ni mama wa ajabu. Na kupata siri kwamba Samueli alikuwa na mama ambaye alimjua Mungu. Alikaa karibu na mama ila wakati mdogo alisikia tu mama akiomba, alisikia tu mama akimshukuru Mungu na akakuwa nabii. Kwa hivyo wamekaa karibu na mama na kuna kitu wamepokea. Na ninakutuma kama mama, unapokaa na mtoto wacha kulaani, bariki mtoto, omba, aanze kuona mama anaombanga, mama anamjua Mungu, naye anapokuwa pia yeye anaiga ile tabia na utakuwa na Samueli katika nyumba. Bwana awabariki sana na Bwana awainue sana. Nimesahau kusema jina, majina naitwa Noel Msunga Douglas Omenda Onyango zote.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hey. Si nikupe dakika moja uketi kidogo. Bwana asifiwe. Unajua nimeingia nikaona ni kama niko kwa kambi ya jeshi, sababu kila mtu attentive and is very alert. Bwana asifiwe. Amen. Nataka nikwambie umebarikiwa. Ambia jirani umebarikiwa. You are the blessed of God. Hallelujah. Yaani kuna watu tukikaa chini yao tuna sababu zote za kufurahi. Amen. Wangapi wanafurahia Pastor Meshack? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hatuwezi ongea, lakini tukiongea unaweza pona bila kuombewa. Bwana asifiwe. Yaani mahali huyu askofu ametutoa. By the way, I'm very happy because anaanza kukula bonus. Hallelujah. You know how old he is? Unajua miaka yake? Nani anaweza kuguess? Hebu guess. Eh? 85. Mwingine? Hebu guess. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu rika lake leo hii vile tunaongea hivi wanaanikwa. Kweli urongo? Wanaanikwa asubuhi, wanapelekwa nje, jioni wanafanya nini? Sasa mimi nashangaa, nimepeleka watoto nyumbani Christmas, nikifika mama akaniambia naenda kuhubiri Nairobi. Nikamwambia ai, kuhubiri Nairobi? Nikamuuliza, wewe utakaa kwa basi mpaka Nairobi? Akasema na nani? Kwani nini? Na akasema na nikitoka Nairobi tena watu wako wa Busia wajipange. Na alikuwa huko juzi tu. Yaani ni chuma ya zamani. So watu Ambao unazaliwa na watu kama hawa. Bwana asifiwe. Yaani inatakikana ujitabirie na useme mimi nitaishi na nitashinda Shosh kwa miaka. Tujipigie makofi. Yaani watu ambao wanatumaini. Bwana asifiwe. Ambia jirani nitabarikiwa mpaka mchawi wa kwetu akiniona. Hapo ndio shida yake itaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ninahubiri Yesu, I breathe fire, lakini kiatu kimeisha mpaka nikivaa socks. Mtu naweza fikiria nimevaa kiatu, lakini hapa chini kumbe nimekanyaga tu chini. Amen. Nyumba ilikuwa ya nyasi, imeisha. Mwezi ikiwaka usiku inawaka ndani. Mtu mmoja akaniambia, bwana, shida ni nini? Tukakaa mimi na yule mwingine mkubwa mwenye anatuongoza sasa hivi, tukasema hapana, twende tuongee na askofu. Tulipanga siku yake akatoka hapa Nairobi, mimi nikatoka Teso, tukaenda nyumbani kwa askofu, akatuombea. Sema akatuombea. Na moyoni mwangu nikasema, aliyejaribu kucheza na maisha yangu, siku ataona mabati ile itajenga, ugonjwa ianzie na ahare mpaka afanye nini? Afe. Sema wakufe. Wakati nilirudi muda kidogo, sijui mahali pesa ilitoka. Amen. Maana askofu aliomba na si amekuja atakuombea. Unajua yeye si yule wa kuuza maji. Yeye hafanyi sarakasi. Yeye anaongea tu neno. Yaani ataongea tu. Inadepend vile wewe utalichukua. Maana sisi aliongea tu na akapiga kuku akakaranga vizuri tukakula na akaongeza na maombi. Saa hizi zile nyumba zimejengwa ni za ajabu ajabu. Pigia Yesu makofi. Wakati mmoja na kutayarisha ujue ni nani anakuja. Wakati mmoja tuliitwa chokora. Wewe umewahi itwa chokora? Lakini sisi tuliitwa na mama naye akaamua magoti itafanya kazi. Na hii mambo unaona akina Mishaka wanafanya, akina Apostle wanafanya, akina nani wanafanya, yote ni mto ambao unatoka wapi? Hapa. Maombi aliyoomba, maneno aliyotutabiria, hii ndiyo matokeo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia jirani, hakuna kitu kisichowezekana. Hata kama umeitwa majina, today is your day. Hallelujah. Today is your day. Ndio sababu umesikia Mishaka akasema kuna yule alituzaa na kuna yule alitulea. Mimi najulikana kama his firstborn. Mimi najulikana kama, ukienda Mombasa najulikana mimi ni mtoto wa Evelyn. Hawajui Shoshi. Wanajua mimi ni mtoto wa huyu. Mahali alioleka najua kuna watu wengine wanajua mimi ni mtoto wake. Bwana asifiwe. Hata kama mambo ilishindikana, ukaenda ukalelewa sijui wapi, ukaona mambo imeisha, ukaona umekataliwa, the day has come for you to stand and say, I will bounce again. Hallelujah. Yaani wakati wa kusema nitarudi kwa posti yangu. Hallelujah. Juzi wakati nilimemuita kuja kufanya dedication ya gari, Kuja kuombea gari yangu, akakuja, nikasikia kawimbo kingine, sijui waimbaji kama mtaweza kukajua. Jesus, you, he has done it again. Jesus, you, in a special way, what was impossible, Baba, as impossible. Jesus, yeah. Nikasikia kale kaimbo ni kazuri. Yani, he has done it again. Ambia jirani is going to do it again. Sasa si usimame. Haleluya. Si usimame nilete askofu akuambie maneno ya uzima. Inua mikono yako juu. Ambia tu Bwana jambo. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya. Tuimbe wote haleluya. Heri ni jina la Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Heri ni jina la Yesu. Anaweza, oh, naweza, naweza, naweza. Ikalababa shandaria babosa. Oh, shiribakandari basia. Oh, anaweza, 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 anaweza. Wewe mkombozi Bwana, mkombozi, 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 komboa maisha yako Bwana, mkombozi, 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 oh, mkombozi, mkombozi, mkombozi.
Haleluya. Haleluya. Lembe mwezi. Lembe khandi. Yesu bayali musibala, Bayahudi bamubililwa, naye andika mukhusaya, akandikhola khuye ana olikholela
Shina Yesu.
Norali watoto iwe litukulilyo lirebwa wakhola sina Yesu oramihanya singamilatu omurumishilenge khase oraba omwesambakasi akandikhola wana olikholela
Shina Yesu.
Yesu norali watoto iwe litukulilo lirebwa Omwoyo kwanje niyo namara kokomwa emisamba nizonde oli akandikholakho Bwana olikholera shina Yesu nolali watoto iwe litukhu lilolilebwa wakhola shina Yesu. Haleluya, haleluya. Bana banje abetsukhulu
Watoto wangu na wajukuu,
Nyasaye.
namshukuru Mungu.
Nyasaye ambe obulamu bw'enyanga yi.
Bwana amenipa uzima wa leo, napumua kwa sababu yake,
Mbelananga sikila Nyasaye. Bulala bweli bwa Nyasaye sindakholile ano ta.
na kama si upendo wake Kristo singefika hapa.
Khandi okhurula ndebulwa sindetsa Nairobi ta.
Tangu nizaliwe jangi Nairobi, nasikianga tu Nairobi, Nairobi.
Mbulila Nairobi. Nairobi. Lakini lwobweli bwa Nyasaye
La sasa, kwa sababu ya upendo wa Kristo na ulinzi wake
nende bulindi bubwe nzolile lino.
nimefika.
Haleluya. Menganga inyuma ne imbeli
Naangalia nyuma na mbele,
abandu bandakhula nabo sindolakho kata mulala ta.
watu wa rika langu sioni hata mmoja.
Nimenga simbalolakho ta.
Nikiangalia sioni watu wa rika langu.
Abana befu bandebulwa nabo bosi bawa.
Watoto wetu ambao tulizaliwa nao wote wameisha, na nimebaki kwetu peke yangu.
Mandasikala omwefu. Haleluya.
Amen.
Nyasaye nomulayi.
Yesu ni mwema.
Nyasaye nomulayi yanindanga buli.
Yesu ni mwema. Amenilinda vile nilivyo,
Makhandi waimeta matu.
tena ameniongeza siku. Pigia Bwana makofi.
Ebise byandimwo bino
Hizi siku ambazo mimi ninaishi hizi,
mbitsanga ebyabandu.
na sinakula tu muda wa watu wengine.
Ebyanje ndamala.
Muda wangu nilimaliza,
Ebyanje ndaliya pe.
muda wangu nilikula umeisha.
Bulano nditsanga butsa ebyabandu.
Sasa ninakula bonus ya watu tu.
Haleluya.
Amen.
Kho Nyasaye siyanyimeta matu.
Kwa hivyo Bwana si ameniongeza siku,
Kho siyaba mulayi.
si amenipa uzima.
Haleluya.
Amen.
Mwabemula Jumapili.
Mlikuwa hapa Jumapili,
Khwayala mbwena.
tulihubiri kuhusu nini? Aya, aya, aya.
Haleluya.
Amen.
Khwabola khukhola sina?
Tulisema mfanye nini?
Khujende mbwena.
Tutembee aje?
Khujende mbula.
Tutembee kwa mwangaza, tufanye mema.
Khukhola mala. Haleluya.
Amen.
Nokholakho malayi ne Nyasaye akhumeta matu.
Ukifanya mema, Bwana anakuongeza siku.
Haleluya.
Amen.
Omwami Yesu.
Bwana asifiwe.
Nobusangali nemirembe kuno khunjila y'Omwami. Eyo baba injila yesi ndainjila muyo Mwami. Haleluya. Kumiyo Mwami. Omwami Mwami muye mboni bwamuye. Matsaikake kakosaise enyanga musirendashe.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Zula busangali.
Si ni ya ajabu ya kufurahia.
Semenyanga musirenda saye.
Mimi naishi tu kwa neema ya Bwana,
Menyanga mbuyanzi bwaye.
naishi tu kwa furaha ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Nga muwulilanga
Vile mnavyosikia,
Ndamboleye muno notukha nomwana nabiyile ni nyina.
Niliwaambia hapa, ukiona mtoto ameharibika ni mama yake.
Sindambola
Si niliwaambia
noli omundu mukhasi
kama wewe ni mke,
nomenya mitala nolembananga
ukiishi kwa boma ukigombana,
khandi nwibula bana
tena ukizaa watoto nao watakuwa tu tena wakupiga kelele.
khandi nabalembana. Noli omukhasi omwimani
Kama wewe ni mama mchoyo,
nwibula bana babo khandi nalembana.
ukizaa watoto nao pia watakuwa wachoyo.
Noli omulosi
No, kama wewe ni mchawi,
nwibula bana babo khandi nalembana.
ukizaa watoto tena watakuwa wachawi. Jamani, tuketi.
Haleluya.
Amen.
Esifuna sili
Sababu ni
omwana yekhalanga nende nyina.
mtoto uketi na mama yake.
Haleluya.
Amen.
Basakhulu bekhalanga nabana,
Watoto wanakaa, wazazi wa wazee wanakaa na watoto kweli?
sibala bakhasi.
Wamama si ni wamama wanakaa na watoto.
Nomwana nabiya niwe omukhasi.
Mtoto akiharibika ni mama.
Haleluya.
Amen.
Ndambola engwe ndabola engwe lwabele.
Si nilisema hivyo? Si nilisema hivyo juzi?
Haleluya.
Amen.
Esitabu sibolanga mubafeso
Biblia inasema katika kitabu cha Efeso,
abana muyanze abebu.
watoto mpende wazazi.
Haleluya.
Amen.
Sibola mbo
Si inasema hivyo?
abana bahulile abebu.
Watoto wasikize wazazi.
Haleluya.
Amen.
Nelwibula omwana nomwekya mang'ana mabi nikakayetsa khuwulila.
Ukizaa mtoto ukamfundisha mambo maovu, hayo ndiyo atakayoshikilia.
Haleluya.
Amen.
Omukhasi omwibi wetsifwa, omwibi wa mayayi, omwana oyo
Mama mwizi wa mboga na mayai, hata mtoto pia shida ataiba,
khandi omwana sina yebe sikila yebana alekha nyina nate.
kwa sababu yeye huiba akileta mama akiona.
Haleluya.
Amen.
Musakhulu satekhanga ta,
Mtoto mzazi mzee hapiki,
msyele niyo tekha naye syakho musakhulu.
mama ndio hupika na anapeako mzee anakula.
Ebyobwibi omanyile yebele niwi
Ile vitu vimeibiwa, nani anajua kama huyu mtoto ameiba?
sali mama samulonde nabyo ta.
Ni mama yake. Mzee hana habari kama anakula vitu ambavyo vimeibiwa.
Haleluya.
Amen.
Abana mukhola sina
Watoto mfanye nini?
muwulile kabebuli
Msikize mambo ya wazazi.
nomwana owulile papawo owulile mamawo.
Mtoto usikize baba, usikize mama.
Haleluya.
Amen.
Nenawo omusyele orenge omwana mang'ana mabi ta.
Na wewe mama usifundishe mtoto maneno maovu.
Haleluya.
Amen.
Iwalile omwana bwachenda.
Fundisha mtoto jinsi anavyostahili kutembea.
Haleluya.
Amen.
Abakhasi bandi bali musi kata khandi balitsa muno ta,
Kuna wamama wengine wako kule nyumbani na hata wengine wako hapa tu.
kata khandi balitsa muno.
Hata hapa pia wanaenda madukani.
Omwana atesyanga omukhasi,
Mtoto anaoa.
iwamenya nomwana wamufita,
Umeishi na mwanao, umemlisha,
niwe omanyile obukali bwomwana wo,
ndio unajua unene wa mwanao.
niwe wamusinga nakhumia khumakulu,
Wewe ndio ulimuosha akakuharia,
wakhalera omukhasi
akishaoa
asile yakhana khabi
mama sasa anasema kaka shosho si kazuri, mke aliyeolewa.
nonjimwa mawi
Ukienda kwa mama yako,
sinyokulola oretsakho muno ta.
sitaki ukuje karibu na mimi, usikuje hapa.
Omwana nakhupa natsia nyina narurayo
Mtoto akienda kuona mama yake akirudi, na mnaanza kelele,
nobusolo, obusolo bwa nyina akholayo.
ile kelele ambayo alichukua kwa mama yake nyumbani.
Haleluya.
Amen.
Omusiani, abasiani bali muno simutiye tsikasi.
Vijana wako hapa wanafanya kazi,
Abakhasi bano musele bakhana bano,
hawa mama hawa, hawa wasichana hawa.
mwana yetsa khulera mupesa
Kijana analeta pesa
echielefu uleke
2,000,
Abolela omukhasi wewe, esiekho mama 10,
Anaambia kijana, mama, patia mama yako 500
noyilile mama wuwo 10.
na upelekee mama yako 500.
Lwomukhana uyo yolani
Wakati huyu msichana anapata hii pesa,
ayesa nyina omusiani 10,
anapea baba na mama 300,
nalayilila nyina 10.
anapea mama yake 500.
Kheiwolekhanga mama uyiliywe 50.
Wewe unafikiria kwamba mke wako amepea mama yako 500 vile ulisema, kumbe amempea 300.
Umweyeka bane simukhola mbwo
Si mnafanyaga hivyo? Hawako hapa.
bali bakhasi
Hawa hawakuja leo.
balimwo.
Wako hapa.
Haleluya.
Amen. Hawakuja leo hao.
Kho mwana khalekhetsa mama yanayilile mama
Sasa kijana anajua tu, mama nimeshampanga.
lekha nomukhana yabukuya nakhalaka kanyina
Kumbe msichana alikata ya mama na ya mama yake akapeleka yote.
nakanyina nayila kayo nenasula khumanya yiwe nyina osula khumanya omukhasi uyu niye wamanyile obukali bwomusatsa
Na akakosa kujua. Unakosa kuelewa mama huyu ndiye anajua unene wa mume wako.
niye wamusinga
Yeye ndiye alimuosha.
nasula wetsa anje nimanya tsa akhana khomwana omukhasi washanje khene
Wakati ulikuja mama akakupokea akasema kama mtoto kama mwenzangu.
khuyanzane muyanze basiene
Tukapendana. Tukampende wa mama wakwe zenu.
muyanze bamama benywe abebula basakhulu
Muwapende wakwe zenu wenye waliwazalia waume.
neninda osukuanga mama womusakhulu
Vile unakataa mama mkwe wako,
ninda mama wuwo naye yetse
wakati mama yako mzazi atakuja
nenderura ne mama wuwo olayelukha
na mama huyu mkwe anatoroka,
abole akhanyina khakhetsa
anasema mama yake amekuja, kama mama yake kamekuja.
akhanyina anaita mzuri
Atakuwa ameita vizuri,
akhanyina
kamama
khakhetsa wakhawulila bulayi ninda ndalikhola akhanyina khakhetsa
kamekuja. Unaweza sikia raha nikiita mama yako kamama kale kamekuja.
nenangile mbo sikila
Na nimeita hivyo kwa nini?
nangile mbo sikila
Kwa nini nimeita mama yako kamama?
ifo yiyo imbi.
Kwa sababu alikufundisha vibaya.
Haleluya.
Amen.
Sikila mama wosi yakhwekya bulayi
Kwa sababu kama mama yako angekufundisha vizuri, haungekuwa unafanya hivyo.
sokhakholile mbwo ta. Haleluya.
Haungefanya hivyo.
Mwami etso ndakhabolakho kene yako kakhahela
Bwana asifiwe. Nimeongea hapo, hiyo imetosha.
lekha ndenjisiekho mwana wanje uyu naye abolekho kake
Wacha nilete huyu mama mdogo naye pia aseme maneno.
abolekho kandamwekya.
Naye aseme ile nilimfundisha.
Haleluya.
Pigia askofu makofi.
Leo
Hii ni mbio ya vijiti.
leo ni kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Leo kijana alisema mpaka leo ni leo. Leo wamenipata. Bwana asifiwe. Mimi sipo. Hawa walinyonyanga hawa wakikaa na yeye huko ndio mimi. Sasa hii leo nimepewa kijiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu hiyo pumzi kidogo huwa inanifikia na jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nishukuru Mungu siku ya leo ambaye amefanya siku kuwa jinsi ilivyo. Nimefurahi kuwa mzima. Bwana asifiwe. Na naona kama nimeokoka leo. Bwana asifiwe. Sikuokoka jana, leo nimeokoka. Nilipofika katika ule mlango nilikuta hii nyumba. Na leo kumekuwa tofauti na vile siku ile ingine tulikuja. Leo nikashangaa na leo itakuwaje leo? Kumewaka. Nikasikia ni kama leo nitaokoka. Nimeokoka Bwana. Yaani nikajaribu kuruka nione kama nitaokoka, unajua mimi siwezi. Nikaona watu wakiruka na nashangaa. Kama msusi.
Na bahati nimebarikiwa. Nimepata hawa watoto wa askofu. Mimi nitafupisha hivi. Nataka mnitafutie Matendo ya Mitume.
Wewe, mkutano gani hiyo? Sambaratisha mkutano.
Matendo 9:35. Bwana asifiwe. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Yahweh anaweza. Naonaje?
Maandiko inasema, na watu wote waliokaa Lida Sharoni wakamwambia, wakamgeukia Bwana. Petro akiwa na Lida Yafa. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Endelee. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa ni mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati alipokuwa pamoja nao.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Dorcas. Sijui ni kwa nini mambo mengi inafuatanga wa mama, mama, mama. Sisi sijui ndio kila mambo inalemeanga upande wetu sana. Huyu mama alikuwa ni mama mcha Mungu. Bwana asifiwe. Ni mama ambaye alikuwa anampenda Mungu na akawa anapenda na wenzake. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa wa kubagua, alipenda kila mtu. Bwana asifiwe. Na akajitolea maishani mwake kusaidia wenzake. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa anatoa hata pesa zake kusaidia wenzake. Walisema alikuwa anashona kanzu, akiona mwenzake ana shida anamsaidia, akiona mwenzake ako uchi atamvisha, akiona yule ako na njaa atamsaidia. Bwana asifiwe. Mama mkarimu. Kila saa askofu anatuambia watoto tunalee vibaya, tulee vizuri, tulee vizuri. Ndio hivyo. Huyu mama alikuwa mama mkarimu, alipenda kila mtu. Bwana asifiwe. Huyu mama hakutaka kuona mtu akiwa na shida, hakutaka kuona mtu akiwa na njaa. Alijulikana kama mama mkarimu na akajulikana katika hiyo area ama hiyo kijiji ama hiyo nchi, alijulikana na kila mtu. Bwana asifiwe, kwamba ni mama mzuri. Mtu angelikuwa na shida angeenda kwa huyo mama. Mtu angelikuwa na njaa angeenda kwa huyo mama, na huyo mama angemsaidia. Hakujali mali yake, alikuwa anatoka mwenyewe asubuhi anaenda kutafuta. Bwana asifiwe. Na hiyo vitu alikuwa anatafuta havikuwa vyake, hakuwa anajiwekea akili zake, alikuwa anapata hiyo vitu kwa pesa zake na anasaidia wenzake. Bwana asifiwe. Mpaka wakati alipoanza akaanza kuhuzunika. Bwana asifiwe. Umesikia aliugua, hao wenzake walihuzunika, mama wajane wale alikuwa anasaidia, wale watoto alikuwa anasaidia, hiyo kijiji alikuwa anasaidia watu, mama akawa mgonjwa. Kwa sababu ya matendo ya mama mazuri, Walilia, wakalilia, walilia nani? Petro. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usikawie, kuja haraka. Kuja utuombee. Uone huyu mama yetu, kwa sababu alikuwa anapenda huyo mama, kwa matendo yake mema alikuwa akifanya, kwa ukarimu wake, kwa uzuri wake. Ulikuwa ukienda kwake ukiwa na shida, hata kama hatakupea kitu, lakini hata yeye atakwambia yatakufaa. Bwana asifiwe. Ilikuwa ukienda kwake uko na shida fulani, atatatua. Bwana asifiwe. Ikawa anapendwa na watu wa kijiji hicho. Mama wajane walimpenda kwa sababu aliwafaa, aliwasaidia kulea hata watoto wao, aliwalinda, aliwavisha, aliwanywesha. Alikuwa mama mzuri, walimpenda. Maana alipoanza kuwa ugua, wakalilia Petro, walimlaza alienda kulazwa, alilazwa kwa kiorini ama waliita ghorofani, sababu alikuwa mgonjwa. Sasa akawa wamelaza, wanamwombea huyo mama, Mungu akipenda huyo mama apone, kwa sababu anawasaidia. Bwana asifiwe. Kwa sababu anawafaa, kwa sababu wanaendanga kwake kama wako na shida anawasaidia. Sasa ni mgonjwa, anaweza kufa. Au mama walilia, mama wajane, walisema mama wajane, walimlilia huyo Dorcas, Mungu ampe uzima ili aendelee kuwasaidia. Bwana asifiwe. Sasa wewe hata ukigonjeka leo, nani atakuja kulia kwako ati mama amu? Bwana asifiwe. Ulizako mwenzako, ukiugua mtu atakuja kulia ati apone? Nani atakuja kusema kwamba watu hii mama ni mzuri wacha apone? Bwana asifiwe. Nani atakuombea atupone? Kwa sababu ni gani utakumbuka kwa neno gani? Wewe unakaa kwa boma lako, umekaa kwa hiyo kijiji, hiyo kijiji ina wajane, hiyo kijiji ina wayatima, hiyo kijiji kuna watu ambao hata hawajiwezi, hawana chochote. Vile unasikia hapa maaskofu hapa anasema ile maisha yao ile ingine ile. Utakumbuka kwa jambo gani? Bwana asifiwe. Wewe hiyo kijiji unayoishi wenzangu, ni jambo gani ambao mtu anaweza kukukumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka kwa lipi? Utakumbuka kwamba huyu mama, unajua mimi nilipokuja hapa kuna mama ninakumbuka hapa. Kuna mama ninakumbuka hapa. Unajua hata nyinyi mtanikumbuka. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie nyinyi, mkiniona mahali hata hapo nyumbani mtasema si huyu ni yule mama aliletanga askofu kanisani. Si mtanikumbuka kwa hilo? Hata nikiwa mahali mimi sitakujua. Lakini unasema huyu mama tulimuona mahali kuna alikuja kanisa akileta letanga mama yake. Eh? Si utanikumbuka kwa hilo. Eh? Na mimi kuna mama hapa pia namkumbuka. Nakumbuka mama hapa pia, kuna siku tulikuwa hapa, kuna jambo aliniambia. Bwana asifiwe. Kuna mama hapa jana alikuja huko kwa pasta. Kamkumbuka huyu mama si yule alikujanga kwa pasta siku fulani nikiwa na mama yuko hapa. Bwana asifiwe. Wewe utakumbuka kwa lipi? Utakumbukwa kwa jambo gani? Utakumbuka kuwa yule mama anapigana kelele kanisani. Bwana asifiwe. Utakumbukwa kwa uzushi wa boma huko nyumbani, yule mama anakuanga na kelele, huyu mama sijui anakuanga na kelele, yule mama. Unajua hawa watoto mama mtoto anajua kabisa, tena unaona wasawa, yule ni mama fulani, ule mwanga wa kelele. Utakumbuka namna gani wewe? Utakumbuka kwa neno gani ambao unafanya vizuri, bali unaweza pendeza mtu akukumbuke? Utakumbuka kwa tafutanga urongo urongo. Unajua leo hiyo fungu la kumi tulitoa, unajua pasta, huyu pasta. Utajulikana kwa hiyo. Utajulikana kwa ati unajua walichagua fulani awe karani. Wewe hata wangechagua huyu. Unajua wangechagua. Wewe ndio unajua yule angefanya.
Wewe ndio unajua nani fulani ndiye angekaa anafanya ama Mungu ndiye anajua. Lakini wewe kazi yako ni kukosoa. Ile inayofanya wewe unakosoa. Pia kwa boma kama umetoka ukirudi wanajua tu amerudi. Yule mama wa kelele. Unajulikana kwa boma kama mama wa kelele. Bwana Yesu asifiwe. Unajulikana kanisani kama mama ule mrongo. Bwana asifiwe. Unakujanga kanisa kuangalia leo fulani alivaa nguo gani. Bwana asifiwe. Unakujanga kuangalia acha niende nione leo wanahubiri nini. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema ulete roho, usilete mwili. Tabia zile zingine vua. Ukifika mlangoni vua, usiwe mtu wa kufika wokovu unaweka hapa. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Umeokoka mdomo, lakini kwa roho hujaokoka. Bwana asifiwe. Mahali wamekaa wanasengenya pia uko hapo. Pia wewe ni mmoja wa wale wenye kusengenya. Sasa ile wanaongea kwa bibi ya pasta, hata wewe ni mmoja wa kuongea kwake. Bwana asifiwe. Unajulikana kwa vitendo gani? Wewe utajulikana namna gani? Dorcas alijulikana kwa matendo. Dorcas alijulikana kwa kuangalia wajane. Dorcas alijulikana kwa mambo mazuri, kwa kuangalia mume wake. Yeye ndiye alikuwa anaenda kutafuta aletea mume wake. Bwana asifiwe. Wewe utaangaliwa, utajulikana ama utakumbukwa kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Fanyako jambo at least. Fanyako jambo hata siku nyingine ikifika Mungu akukumbuke kwa ile ulifanya. Bwana asifiwe. Fanyako jambo hata siku nyingine ukikosana mume wako, hata kama angekufukuza anasema lakini hata kama amekosa hii, lakini hii nyingine anakuanga mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Fanyako jambo. Unajua hata unaweza shtakiwa kwa assistant chief. Waende huko waseme lakini hata kama mama amekosa hii, yeye hakuangi hivyo. Bwana asifiwe. Fanyako jambo. Ufanyeko hata tu kama ni kidogo, ile ambayo Mungu atakukumbuka, ambayo kijiji inaweza kukumbuka, ambapo hata mtu, hata mjane fulani, yatima fulani anaweza kukumbuka. Bwana asifiwe. Wewe uko na watoto wako,
Watoto wanachezanga kwa wengine. Sasa hiyo unataka kulisha wako, unapika chakula, unasimama kwa mlango. Watoto wako kwa kiwanja wanacheza, wewe umepika chakula. Siku hizo ndio watoto wamefunga shule, wanacheza pamoja huko nyumbani. Si huko kwenu, huko nyumbani. Kuna kiwanja watoto wanachezanga mpira. Na unajua wanakusanyika, wanakuja wengi wa huko wa huko huko. Sasa wewe umepika chakula mama tu mzazi umepika chakula hata kama ni githeri ama viazi. Sasa ile watoto unataka kupea watoto wako chakula ama haka kamchele tu haka na waru. Unasimama unaambia Joyce, unaitwa nyumbani. Unasikia mama yenu anawaita, unajua mama hajaita. Bwana asifiwe. Toka waende, wakienda, ingieni mkule. Sasa ni upee wako. Bwana asifiwe. Hao waende ndio upee hao wako. Uweze hata kupea, unajua mtoto ni mjinga. Hata ukimpea tu kijiko moja atasema tu nilikula kwa kina fulani. Wewe mama huwezi kuweka hiyo chakula, weka watoto pamoja wakule na ule na wale wa jirani. Na unajua saa ingine hata wa jirani hawakupata. Huko kwa hakukuwa na kitu. Hata huyo mtoto atakukumbuka kwa nini? Toka huyo mtoto hata siku moja anaweza kukumbuka mama fulani, atakukumbukia wapi? Kwa nini? Nini mtoto anaweza fikiria aone mama fulani? Saa ya kukula unaingiza wako kwa nyumba wao, unaanza tu kujiongelesha. Ati mnaitwa nyumbani. Hajaitwa, unataka waende ndio wako waingie wafanye nini? Na wengine anaitanga mmoja mmoja. Huyu aingie afungiwa kule, atoke ndio huyu mwingine mpaka kisha wako wamekula wote na hao wengine hawezi kuwapea. Bwana asifiwe. Bali sasa hiyo ni vizuri mzazi, haswa mzazi. Na unakuja kanisani unasema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Wacha kuokoka mdomo, okoka. Bwana asifiwe. Lakini hata ukiokoka fanyako jambo. Fanyako tu jambo kidogo ile Mungu anaweza kukukumbuka wakati wako. Wakati ukiwa mgonjwa, hata hizi naonanga wakisema fungo la 10 ama wacha hata fungo la 10. Unajua unaweza nunua hata kiti kanisani hii ya watu kukalia, ama ujitoe wewe ununue hii kitu wewe tu. Iko siku unaweza kuwa mgonjwa, Mungu atakukumbuka. Utaomba useme, ai Mungu nikumbuke. Nikumbuke nilifanya kazi yako. Unaona? Atakukumbuka kwa maombi yako itafikia kwa useme nilimpenda Mungu, Mungu si unisaidie. Anaweza kukukumbuka kwa ile kidogo.
Ulifanya. Bwana asifiwe. Eh? Wewe umeishi dunia hii, siku yako ikifika utaambia nini Mungu wako? Heri unayoishi kuna mjane akosi, hata hapa kunao wajane. Bwana asifiwe. Sijui vile nyinyi hapa mnafanyaga. Sisi, mimi ni MPAG. Siku ya tarehe 1 unaleta vitu kupea kubariki. Unabariki watu, unabariki mwenzako. Eh? Unabariki mwenzako, unaona tu juu wewe unakujanga kuangalia leo amevaa nguo gani. Na leo alikuwa na kiatu. Unajua ile yake ni ya mtumba. Sasa umletee ile mzuri, Bwana asifiwe. Si umletee. Mnafanya siku ya upendo, hata kama sio siku ya upendo, toka tu kwako. Unajua tu huyu mama fulani tuko naye kanisani ako hivi, hata ako na bwana yake na wako kwa wawili, lakini hawana uwezo. Bwana asifiwe. Hawezi omba. Wewe mwenyewe ongea na Mungu akufanyako jambo. Bwana asifiwe. Kaa vizuri katika area. Kaa vizuri kwa mtaa, kaa vizuri kanisani. Usiwe mtu wa kujulikana kwa matendo ya kelele, ujulikane kwa urongo, ujulikane kwa wengine hata wanapigana. Kama hujaokoka wengine hata ni wa kupigana tu. Mimi, sio fulani mimi. Najulikana yule mama mwenye kupigana. Ule mzee mwenye ule unakata ule mzee mwenye kutongozanga watoto wadogo. Bwana asifiwe. Kuna hata wazee ajiheshimu. Hapana tu mzee mkubwa, Kwa wazee ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Okoke. Inafaa uokoke. Na ukiokoka fanyako jambo kwa nyumba ya Bwana. Fanyako tu kitu hata kidogo. Mungu atakukumbuka wakati wako. Mungu atakukumbuka wakati ukiwa na shida. Mungu atakukumbuka kwa matendo yako, hata kwa area unayokaa. Bwana asifiwe. Naomba Mungu awatembelee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuja umalizie, nyinyi ndio wahubiri. Kujeni malizie hii. Mmesikianga sauti yangu? Na nikiendelea si nitajua. Nataka askofu aendelee kama hivi anaenda hivi anipeko kitu kidogo. Ingawaje mimi upande huo siko sana. Na wenyewe. Mubarikiwe, Mungu awabariki. Na awatende mema. Haya, alisia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.